Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu, kabla hujalala tafakari na mimi pamoja, kisha ndio uweze kuweka ubavu wako wa kulia katika kitanda kuweza kupumzisha kiwiliwili chako. Ndugu yangu hapo ulipo, bila shaka kama huna mipango, lakini tayari waliokuwa wengi washawapeleka watoto mashuleni, yaani yuko boarding mahala fulani, shule zile za upili, lakini yawezekana unafikiria kesho kwenda kumlipia ada mtoto kwenda kusoma. Lakini pia una mipango mwanao aje awe injinia, awe daktari, awe mtu gani, ili aweze kusoma akiwa ni mtu mwenye heshima kubwa ya kusoma elimu ya secular. Hii ndiyo mipango yetu iliyokuwepo. Daima utamsikia mtu, mwanangu nahitaji awe daktari, mwanangu awe mwandishi wa habari, mwanangu awe mpiga picha, mwanangu awe awe awe. Zote hizi ni njia ambazo tumeziweka kuweza kufadhilisha elimu ya secular zaidi. Lakini ni mara ngapi uliweza kufikiria kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alichoambiwa, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa maana kwamba elimu aliyotakiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni elimu ya sharia ya kumjua Allah tabarak wa taala. Bali dini yetu imejengeka katika picha ya elimu. Bila ya kuwa na elimu, kamwe wewe si mweledi wa kuweza kufanya mambo yoyote. Zimekuja aya mbalimbali zinazosimulia elimu, lakini misafara, hata Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliweza kusafiri masafa marefu kumfata Khidri alayhi salam kwenda kujifunza, na alipofika akamwambia, nimekuja ili uweze kunifundisha kile ambacho umefundishwa katika uongofu. Khidri alimfundisha mengi sana Nabii Allahi Musa katika elimu, miongoni mwa elimu alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni kuonesha umuhimu elimu zote kuwa zinafungamana na kumjua Allah tabaraka wa taala. Lakini elimu ambazo zina nafasi katika nafsi zetu mimi na wewe ni elimu zile ambazo hazimtambui Allah tabaraka wa taala, bali yawezekana, ayuha alhabibu almushahid, elimu tunazowafundisha watoto wetu ni elimu za nadharia za kina Charles Darwin, kwa maana mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani. Nyani huyu ndiye aliyekatika mkia akazaliwa au akapatikana babu yako na babu wa babu yake. Hizi ni nadharia ambazo tunajifunza kupitia sisi. Kwa nini elimu ya dini haina thamani katika jamii yetu? Kwa nini haina nafasi elimu ya dini? Kwa nini hatuipi kipaumbele katika mambo yetu elimu ya dini tukufu ya Uislamu? Au kwa vile tunaona kwamba ina mafungamano na kesho, lakini kesho yawezekana ni leo ndio imefika. Ni nani mwenye yakini kwamba ataamka asubuhi akiwa sahihi? Kwa nini huna mpango wa kuandaa watoto wako kuweza kusoma elimu ya dini tukufu ya Allah tabaraka wa taala? Daima wewe unachokipigania ni kuhakikisha mtoto wako anakuwa injinia, anakuwa rubani. Si vibaya, tunatakiwa tusome elimu hizi ambazo ni faradhul kifaya. Kisoma wawili watatu wakiwa madaktari ni faradhul kifaya, lakini wakati mwingineo mpaka swala zetu pia hatuzijui kwa sababu hatuna ihtimamu na muhimu kuisoma elimu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakikaa na Mtume muda wote kutaka kujifunza walau neno moja, wengine wakihama majumbani mwao kuhamia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vibaraza vyao kuhamia kibaraza cha Mtume, vyote wakitaka kujifunza. Lakini angalia maimamu wa hadithi, mtu alikuwa akisafiri masafa marefu kwenda kutafuta tu elimu. Ibn Hajar al-Asqalani alifunga msafara mrefu kutoka Masri, Afrika, kwenda bara Arabu, kwenda Makka al-Mukarrama, kwenda kutafuta kupata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia aliweza kufunga safari kutoka Masri alikozaliwa akarudi kwenye asili yao Palestina, katika miji ya Ramallah na katika miji mengineyo kama Kudsi, kwa ajili tu ya kwenda kujifunza elimu ya dini ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Jiulize katika fikra yako, Lini ambayo ulifunga msafara kwenda kujifunza sura moja tu, abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka, au mpaka mwishoni? Ni lini uliweza kufunga msafara? Ni lini ambayo ulimpa mtoto wako msukumo mkubwa wa kuweza kujifundisha dini tukufu ya Uislamu? Ni lini, ayuha alhabib? Ndugu yangu, tafakari kabla hujalala, fanya maamuzi sahihi. Elimu ya dini inapotea katika vichwa vyetu. Elimu ya dini haina thamani, bali wamefikia mtu hata kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia hamjui. Lakini muulize wachezaji wa Man United, Manchester United, muulize wachezaji wa Chelsea, muulize wachezaji wa Man City, muulize wachezaji wa timu za mpira ambayo wengi wao ni makafiri ambao wao mjui Allah tabaraka wa taala. Mtu anakwenda kuhifadhi majina, kutajwa kwake yale majina yenyewe tu ni magumu, lakini atalazimisha Ronaldinho, Adebayor na wengineo wengi, kulazimisha ulimi wake ili uendane na wale wachezaji. Lakini kuweza kutambua Muhammad ibn Abdullah, Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala, hawajui historia zao, hazijulikani. Tumekuwa daima tukisoma nadharia za watu ambao hawasaidii chochote katika maisha yetu, bali kuweza kutia stresi za daima na misongo ya mawazo. Mtu amekwenda na jina baya viongozi, kwa kuwa tu ni rais wa nchi fulani, tunalazimika kuweza kulishika. Mobutu, Sese Seko, Wazabanga na mengineyo, Kukumbenju wa Zaire, majina hata yakiingizwa katika tunguri kama vile mtu anafanya uganga. Lakini yote haya tunayo majina ya kina Abu Dharr Al-Ghifari ambao wana makubwa waliyofanya katika dunia hii, hatuyajui. Lakini hata swala yetu katika kitu cha ajabu na cha kuogopesha ambayo ni upambanuzi asiyekuwa Muislamu na Muislamu ni swala, hatuzijui pia swala zetu za swaliwa vipi. Leo hapo ulipo wewe unanifuatilia, nikikupa mtihani mdogo tu, nitajie viungo vinavyosujudu, yani viungo vingapi ambavyo mtu anaposali anatakiwa asujudu kwavyo, ni mtihani. Nitajie dua ya iftitah ya kufungua swala kinyume cha ile uliyozoea, nipe mbili tatu, ni mtihani. Niletee dua katika tashahud tofauti tofauti, isiwe ile uliyozoea baada ya ile tashahud, ni mtihani. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akija na hii, wakati nyingine akienda na ile, wakati mwingine ile nyingine, kuonesha kwamba hizo zote zina fadhila. Elimu ya dini tunamwachia nani? Nani mwenyewe muhusika hasa? Tukasema huyu ndiye anayepaswa kuweza kusoma dini. Lakini hata pale ambapo wasomi wa dini wanakwenda kusoma, hatuwasapoti kwa sababu hatuipendi elimu ya dini, bali unachukia mtoto wako anapokwenda kusoma dini. Nakumbuka mimi wakati huo nikitaka kwenda kusoma elimu ya dini tukufu ya Uislamu, kuna bwana mmoja katika familia aliniuliza, ukishamaliza kusoma alafu unakuwa nani? Yani what next? Nani utakuja kuwa? Nikamwambia nitakuja kuwa ombaomba, kwa sababu wasomi wa dini ni ombaomba, hawana mishahara sehemu, hawana thamani katika jamii, hawawekewi miradi ya istithmari mbalimbali, ndio maana wanaonekana kuwa ni ombaomba katika jamii. Walillahi alhamdu, aliyeniuliza swali hili leo na yeye anaweza kuja nyumbani kwangu akaniambia, shekhe, nipe shilingi 500, leo watoto wako wanalala na njaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi binicmatihi tatimu salihat. Yote haya ni kuonesha thamani ya elimu ya dini. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bilislam, ametupa izi na ushindi na heshima Mwenyezi Mungu bilislam, kwa ajili ya Uislamu. Mahma ibtaghaina alizzata min ghairihi adhallana Allah, tukitafuta izi, utukufu na heshima kinyume ya dini yetu tukufu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudogosha kila siku, takuwa ni wadogo, izi itapotea. Ni wapi tunapata izi katika dini yetu? Ni kuisoma dini, tusienda katika dini na mazoea. Athari kubwa zinapatikana watu wanapokuwa hawakusoma dini.
Fatawa nyingi zinazowachanganya watu, watu wa kusoma dini. Mtu wakati mwingine wanaona pia kuweza kugoogle, kuingia katika Google na kutafuta mambo ndio sehemu ya kujifunza. Ndani yake ataenda kukuta kuna visuse, kuna vijijoka, kuna, kwa sababu umeingia hujui. Bali hawa tunaweza tukasema kuwa ni mahatabu wa muhatabu leil, wakusanya kuni usiku. Ukikusanya kuni usiku utabeba majongoo, utabeba visuse, utabeba wadudu, utabeba cockroach na wengineo, utawabeba kwa sababu huna dhamana ya kile ambacho unakibeba na ni usiku. Tupendelee kusoma dini. Hebu tupange ratiba zetu sasa hivi ya kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Dini sio ushamba kama ambavyo tunaifikiria. Ukiwa mtu wa dini utavaavaa vijikanzukanzu, utaonekana katika jamii huna thamani, huonekani na gari nzuri, unataka kupeleka, kuendesha, kudrive gari, unataka uwe na nyumba nzuri. Naam, wangapi ambao wamesoma dini na leo hii maisha yao ni mazuri? Wangapi ambao hawakusoma dini na maisha yao ni duni? Ukisoma dini tukufu ya Uislamu daima utakuwa uko juu, kwa sababu maulama wao ndio wanaokuwa juu zaidi. Bali Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huwainua wanawachuoni daraja kwa sababu tu ya kusoma dini tukufu ya Uislamu. Ukiwa msomi wa dini, basi innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanawachuoni ndio ambao wanamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa maana gani? Wanakijua kile wanachokifanya kina nafasi gani kwa Mola wetu. Wakati mwingine tunamshirikisha Allah Tabaraka wa Taala bila ya kujitambua. Yaani unafanya kitu ukisema kwani kuna ubaya gani? Naam, kuna ubaya kwa kuwa umeanzisha ibada isiyokuwepo. Kuna ubaya kwa kuwa wewe si mjuzi wa kuweka hizo ibada zaidi ya Allah. Kuna ubaya kwa sababu ukiweka ibada mpya unaonesha kuwa Mtume alikuwa na khiana kwa viumbe, ndio maana hakuwafunza ibada hii. Yote haya ni kuonesha kwamba hatusomi dini. Tukisoma dini matatizo mengi yatatatuka. Magomvi katika familia. Leo hii ukianzisha ofisi yako ukisema natoa ushauri kwa wanandoa, ofisi hiyo itakuja watu wa pande mbalimbali, kwa sababu sehemu kubwa iliyochafuka ni wanandoa, na suluhisho ya matatizo yao hayasuluhishwi kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu yangu, tujifunze dini, tutasalimika duniani na akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.